Ndio, dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Robo fainali dume kweli kweli, robo fainali yenye mvuto wa aina yake, lakini dakika hizo 90 zimetamatika kwa Watanzania kutoka vichwa chini. Haikuwa nafasi kwetu, tumepoteza kwa kipigo chembamba kweli kweli, goli 1-0, kipigo ambacho kinauma bwana, kila nyakati, kila muda unahisi kama nitakomboa, nitakomboa, lakini ndio hivyo tena, dakika 90 zimetamatika hivyo. Bado nafasi kubwa kweli kweli kwa wana Simba, lakini nafasi kubwa kwa mashabiki na wapenda soka wa nchini Tanzania kuisapoti Simba kwa maana bado zile dakika 90 zitakazokwenda kupigwa Misri dhidi ya Al Ahly, na hii ndio itakuwa hatima rasmi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kusonga nusu fainali ama kuishia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu tuko naye Geoffrey MWAMNYANYI, na huyu ndiye ambaye alizungumza ya kwamba Simba wanatakiwa wawe makini wanapocheza na timu kubwa kama Al Ahly, kwa maana dakika za mwanzo wakifanya mistake wanaweza kufungwa. Ndicho ambacho kimetokea leo hii. Anakuja kuthibitisha unabii wake hapa na kutueleza namna ambavyo Simba walipokea hiko kichapo. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, uko vizuri
Namshukuru Mungu, silalamiki kabisa kabisa.
bwana? Mambo yanakwenda vizuri. Kwa kuanza, mimi naona uanze kuthibitisha unabii wako kwa namna jinsi ambavyo umetokea lakini pia
Umeweza kunipa una kazi ya unabii.
ulizungumza hapo, ulisema kitu ambacho nakiona pia Simba wakiwa hawako vizuri wanaweza wakaruhusu goli la mapema dakika 5 za mwanzo, wanatakiwa wawe makini dakika 5 mpaka 15 za mwanzo.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Dakika ya 5 tu Simba wamefungwa goli 1-0.
Naam.
Utuambie jinsi ambavyo goli la wekundu wa Msimbazi Simba limefungwa ni kwa namna gani na nini hasa ambacho kimepelekea wao kupoteza hasa dakika za mwanzoni kabisa. Lakini kuna kitu pia watu wanakizungumza, Simba kama amecheza vizuri mno kwenye huu mchezo wa leo, lakini matokeo hayakuwa kwa upande wao.
Mm.
Kiufundi pia utatuambia namna ambavyo Simba imecheza. Karibu.
Asante. Kabla ya kwenda kwenye ubao hapa Sisco,
Naam, naam.
sababu ya kusema kwamba Simba walipaswa kuwa makini dakika za mwanzoni kabisa ili wasiruhusu goli ni kwa sababu michezo mingi ambayo Simba wamecheza, Simba wamekuwa hawachezi dakika zote 90.
Yeah. Ndio. Okay.
Yaani nakupa kazi, anza kwenye pre-season wakati wamekwenda, walikuwa ni Morocco, walikuwa ni wapi?
Walisafiri nadhani ilikuwa ni Morocco kitu kama hiyo.
Utanikumbusha. Morocco.
Yes.
Kafuatilie michezo yote ambayo Simba amecheza Morocco. Angalia ile michezo ya kirafiki walifungwa magoli dakika za ngapi. Lakini kafuatilie michezo ya ligi kuu, Simba wamekuwa wanatengenezewa hatari kubwa ya dakika za ngapi. Na nilisema hivyo kwa sababu nilikuwa nafahamu, yani naona Ahly wamekuwa wanajiuliza hilo swali kama ambavyo Simba wamekuwa wanajiuliza swali kwamba kwa nini wanashindwa kupata matokeo wanapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba.
Ndio. Benjamin Mkapa, yes.
Na inapofika hatua hii ya robo finali, timu huwa zinajaribu kutaka kuvuruga mpango wa timu nyingine pinzani kabla haujatengeneza, kabla timu yako haijakaa kwenye reli ya mpango ambao umeutengeneza.
Umeutengeneza, okay.
Niliposikiliza mahojiano kwenye mkutano na wanahabari ya Mwalimu Marcel Koller na baadaye Benchika, niliona ile dhamira ya Koller kutaka kufanya hiko ambacho alifanyaje, anataka kufanya.
Yeah.
Lakini kwa ujumla kilichokuwa kinanistua, na hii nakwambia hata kwa mchezo wa Young Africans na Mamelodi kinaweza kawa ni kitu hatari, ni namna gani ambavyo timu hizi ambazo ziko nyumbani, Simba na hata Young Africans watakuwa na discipline wakati wanahitajika kwenda kuwashambulia timu pinzani waweze kupata matokeo ya ushindi.
Yes. Yanga.
Kwa hiyo kilichowafanya Simba leo wafungwe mapema ni kwa sababu waliingia na mentality ile ya kushambulia kwanza, wakawa wamesahau kufunga ule mlango ambao tulikuwa tunauzungumza.
Okay.
Lakini jambo la pili ambalo tutakuja kulisema hapa kwenye ubao ni Simba walionekana kama wameathiriwa na muda waliokaa bila kucheza.
Yeah. Okay.
Yaani ukiwaangalia work rate ya wachezaji wa Simba hawakuwa wanakimbia hivyo kwa dakika 15 za kwanza. Wameanza kuja gari kuchanganya dakika 15, 17 ndio wakaanza kufanyaje? Wakaanza kukimbia.
Na hiko nilikizungumza hapa kabla haujafika, nilikuwa na ndugu yangu Yusuf Katalambula, nilikuwa namwambia mbona Simba kama vile hawavamii, yani ile nguvu sioni ya Simba.
Sio rahisi, yani ukikaa kwa muda mrefu tunasema angalau usikae Usikae bila kucheza kwa siku 10.
Okay.
Lakini zinapovuka siku 7 manake tayari ile match fitness inaanza kufanyaje?
Kupotea.
Inatofautiana, inatoweka.
Okay. Ndio.
Na ndio maana utaona tofauti kati ya Kibu Dennis na wachezaji wengine, utaona tofauti kati ya Clatous Chota Chama na wachezaji wengine. Wengine wanaobakia wana struggle kuweza kuwa na work rate kubwa uwanjani. Sasa Ahly wametoka kucheza juzi tu, tafsiri yake ni kwamba work rate ya wachezaji wa Ahly na match fitness ilikuwa iko juu.
Iko juu, yes.
Kwa hiyo wao walianza mchezo dakika ya kwanza, Simba wamekuja kuanza dakika 17 kuelekea juu. Na ndio maana unaona goli likawa limefungwa. Mfano goli limefungwa, Ayoub Lakred anafanya save ambayo ilitakiwa wachezaji walinzi wa Simba wameshafika na kuondoa mpira, lakini bado
Walizembea kufika.
unaona ni Kuka anatoka kwenye eneo la ulinzi anakuja kwenye eneo la kiungo wa chini anashambulia, anafanyaje?
Yeah.
Anafunga goli.
Anafunga goli, okay.
Jambo la tatu lilofanya Simba wapoteze mchezo ni ukomavu wa Ahly.
Ndio.
Ukiangalia Ahly walivyocheza, wanakuthibitishia yani ni wachezaji wakubwa ambao wamechukua tafsiri ya mpango wa kiuchezaji wa Simba wakafanikiwa kuutafsiri wao wanavyotaka kuutafsiri. Yaani wanajua sasa Simba watakuja wanataka kutushambulia na watataka kutumia eneo la katikati kuweza kutushambulia, ambapo wanacheza Fabrice Luamba Ngoma pamoja na kina Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wamelifunga eneo la katikati, wakaamua kuwaruhusu Simba wapitie wapi? Pembeni. Wakikuruhusu upitie pembeni, maana yake ni kwamba utatumia ma fullback wako waje kuwa kama ma wingback. Ukienda kwenye ile eneo, maana yake maeneo ya pembeni umeacha wazi, wanakuadhibu. Ndio goli limefungwa hapa na utaliona.
Okay.
Kwa hiyo ni sababu tatu ambazo mimi nimeziona kwamba kwa nini Simba wamepoteza mchezo wa leo.
Ndio.
Sasa najibu swali lako kabla ya kuja kwenye kuonyesha goli lililofungwa.
Kwenye ndio.
Swali lako umeniuliza, wengi wanasema Simba amecheza vizuri. Tafsiri ya kucheza vizuri inakuja kwenye namna gani umetimiza mpango wako wa kiuchezaji kupata kile ulichokitaka.
Okay.
Huko ndio tunazungumza kucheza vizuri.
Yes.
Lakini kinachoonekana ni kwamba Simba wameachiwa mpira na Ahly ili waweze kuonyesha kile ambacho wamekuwa nacho, alafu Ahly wameenda kwenye mpango wao kuiadhibu tu Simba.
Yeah.
Na ndio maana unaona kwa mfano walivyoanza Ahly, wameanza na watu wengi ambao wanaziba eneo la katikati.
La katikati, okay.
Dakika za mwishoni wanakuja wanaingiza kina Majid Afsha, kina Kaharaba, kwa sababu wanajua tayari Simba nguvu yao ilikuwa imefanyaje? Imeshuka.
Imeshapungua, okay.
Wanaingiza watu wanaochezea mpira, wanaokaa na mpira, wanaweza kupiga pasi ili Simba wakija tena juu waadhibu goli jingine. Ndio maana dakika za mwishoni umeona Kaharaba ameenda akajigonga gonga, akawapiga chenga walinzi karibia watatu wa Simba, akashindwa kuugonga ule mpira kuelekea golini.
Kuelekea langoni, okay.
Kwa hiyo Mwalimu Marcel Kola pamoja na wachezaji wake wamefanikiwa kuutafsiri mpango wa Simba kiuchezaji, na wao wakaweka mpango wao juu ya mpango wa Simba waliokuwa nao. Matokeo yamekuwa ni goli 1-0. Sasa turudi hapo kwenye msema kweli.
Okay. Kwenye ubao wetu, ndio. Na hapa tunataka tutazame namna ambavyo goli la wekundu wa Msimbazi Simba limefungwa.
Msema kweli.
Nini hasa ambacho ya goli la Ahly lilivyofungwa kwenye lango la Simba.
Goli la Ahly lilivyofungwa. Ukisema goli la wekundu wa Msimbazi maana yake ni Simba ndo kashinda.
Wameshinda, okay.
Naam.
Goli la Ahly waliloshinda dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwa namna gani goli ambalo limefungwa na sehemu zipi ambazo labda hazikufanya majukumu yake kwa usahihi, ndio maana wakaruhusu ile goli kufungwa. Ndicho ambacho tunasubiri kukiona kutoka kwako Geoffrey MWAMNYANYI.
Ahly waliingia na mfumo mama sana wa mpira wa miguu kwa maana ya 4-4-2.
Yes.
Na 4-4-2 yao ilikuwa imemruhusu Modeste pamoja na Pesta wao kwenye ile eneo la juu.
Ndio.
Na lengo lao kubwa ni kwamba wakati timu itakapokuwa inashambulia, huyu Anthony Modeste aje acheze katikati ya walinzi wawili wa Simba.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba hao walinzi wawili wa Simba watengeneze concentration juu ya Anthony Modeste, na Pestau awe ni mtu ambaye anakuja kucheza nyuma ya mgongo wa double pivot ya wachezaji wa Simba ambao walicheza Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Modeste, okay. Luamba Ngoma, okay.
Maana yake nini? Huyu Pestau ni mchezaji ambaye ana flexibility kubwa, mobility na agility yake ni kubwa. Uwezo wake wa kunyumbuka na kuweza kushambulia, kubadilisha mwelekeo ni mkubwa sana. Kwa hiyo wakigongana, kwa sababu Anthony Modeste anaweza kucheza kwenye fiziko, maana ule mwili wake, mipira inayoanguka hapa, badala ya hawa watu wawili waweze kuichukua na kuanzisha mashambulizi, wanalazimika kumwangalia pia Pestau ambaye ni mwepesi kwenye kunyang'anya hii mipira.
Yeah.
Kwa hiyo Ahly walilazimisha viungo wawili wa Simba wao wanageuka mara nyingi kumwangalia Pestau yuko kwenye eneo gani.
Mipira, okay. Okay.
Wakati mchezo umeanza tu, Simba walikuwa wameamua kuja kushambulia kwa nguvu, kwa maana ya kusogea juu. Kumbuka wao ndio walianza kushambulia.
Kushambulia. Okay.
Kwa hiyo timu ikawa imeshasogea, imesogea kwenye eneo la juu.
Hapa unamkuta Che Malone Fondoh pamoja
Enoch Inonga Baka.
na Enoki Inonga Baka.
Yes.
Walichokifanya Ahly baada ya kuwa Simba timu yao iko juu, wakafanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza mapema siku za nyuma kwamba Ahly wakichukua mpira hapa, transition yao ni ya haraka sana kuja kwenye goli la timu pinzani.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa hiyo wakatengeneza mtego ambao ulikuwa unatengenezwa na Pestau, sasa hivi ukatengenezwa na Hussein El Shahati.
Okay.
Kwa hiyo akakaa kwenye eneo ambalo Tau huwa anakaa ili Tau aje atengeneze 1v1 pamoja na Anthony Modeste.
Ndio.
Kwa hiyo wakati Simba wanashambuliwa, Ahly walikuwa na watu ambao wanaonekana kama ni watatu kwenye safu yao ya ushambuliaji, wakati Simba walikuwa na watu wanne na mwingine watano walikuwa wanasogea hapa kwa maana ya Babakar Sarr.
Ndio. Kasaya.
Lakini sasa kumbuka Simba walikuwa wanafanyaje? Wanashambulia. Maanake Mohamed Hussein alikuwa kafanyaje? Kaishasogea kwenye eneo la juu.
Kashasogea juu, okay.
Kwa hiyo mpira uliponyang'anywa, Ahly wanapiga pasi kuja kwa Hussein El Shahat. Wakati mpira unapigwa hapa, maana yake Mohamed Hussein anavunja kwenye eneo la ushambuliaji, anaondoka kwenye eneo la ushambuliaji, anaanza kurudi kuja kuongeza namba kwenye eneo la katikati. Hussein El Shahat anapata nafasi ya kufanyaje? Ya kupita kwenye ile eneo hapo.
Okay.
Sasa ona kinachotokea, ukiangalia ukipata nafasi ya kufanya marejeo, wakati Hussein El Shahat anafika hapa, Ayub Lakredi anaangalia nia posti yake kuiziba.
Ndio.
Viungo wa Simba wote wanawafukuza washambuliaji wa nani?
Wa okay.
Wa Ahly. Maana yake ni kwamba transition imefanyika haraka kiasi ambacho viungo wote wa Simba wameligeukia goli lao, badala ya wao wamegeuka kwenye goli la timu pinzani.
Pinzani, okay.
Ukiwa umegeukia kwenye goli lako, maana yake na washambuliaji wamekupa mgongo, maana yake hawa wamekwisha kuacha.
Ndio.
Sasa mpira unapigwa, Ayubu anacheza ya kwanza, Enoki Inonga Baka anashindwa kufanyaje? Kuondoa ule mpira.
Kuondoa mpira, okay.
Huyu ambaye tunamsema tunazungumza wachezaji wa Ahly, Kuka ameshatoka kwenye eneo lake la ulinzi, kasogea mpaka kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio. La ushambuliaji, okay.
Rebound inatokea hapa, anaweka mpira kambani.
Kambani. Okay.
Tafsiri ya hiki ambacho amekifanya Ahly, ndio ile nilikuwa nakwambia kwamba Ahly watakuja kutafuta goli la mapema.
La mapema.
Ukiangalia numerical advantage kabla Kuka hajafunga goli ilikuwa upande wa Simba kwenye zoni yao, lakini ukiangalia faida wao kuwa kwenye zoni yao na namna ambavyo waliachana, unagundua Ahly walikuwa wanajua kabisa kwamba tukifanya transition Simba itakuwa iko wapi?
Yes. Ndio. Yeah.
Iko juu.
Juu.
Tuliongea mara nyingi magoli mengi ya Ahly yanafungwa kwenye central zone.
Ndio.
Unakumbuka?
Yes.
Nikakwambia mtego wa Ahly wanaotega wanatega, anaweza kusimama huku mtu ambaye ana mpira, lakini akichukua mpira anaingia kwenye eneo la central zone.
Kwenye eneo la central zone.
Wameingia wamefunga goli.
Ndio.
Walikoswa pia Simba na Kaharaba dakika za mwishoni kwa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo ukiangalia Simba ilivyocheza na jinsi ambavyo imecheza michezo mingine ya nyuma haijawa na nini na tofauti.
Yeah. Tofauti, okay.
Kumbuka tulizungumza hapa kuhusiana na namna ambavyo Simba wanapaswa kujilinda wakati wanashambulia. Yaani timu yao inaposhambulia wanawezaje kutengeneza safu yao ya ulinzi kuwa isiyofikika kirahisi.
Kirahisi.
Mara kadhaa tumewaona Simba wakiwa wanashambulia wako juu, wanakuwa na watu wanne nyuma, watu wawili katikati, watu watatu hapa na mtu mmoja hapa.
Moja juu, yes.
Mara nyingi sana timu inapokuwa imevuka mstari wa katikati, timu pinzani wanachokifanya wanashambulia eneo hili ambalo viungo wamefanyaje, wameondoka.
Wametoka. Okay.
Kwa hiyo kama unataka kuweza kuziba hili gap, tafsiri yake ni kwamba hawa mabeki wa kati wanalazimika kuja kuintercept hii mipira hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kama timu pinzani wanaongeza watu kwenye hili eneo, interception ambayo ataifanya Che Malone au akifanya Enoki Inonga Baka inatengeneza nafasi kwenye hili eneo hapa. Itatengeneza nafasi kwenye eneo hili hapa.
Okay.
Na timu nyingi ambazo zinajua kushambulia nafasi, mtu anaweza akatoka hapa akaja akaingia kuishambulia hii nafasi.
Kushambulia nafasi, okay.
Na ndio maana unaona Mohamed Hussein mara nyingi ambapo timu ikiwa imeshambuliwa hivi, yeye anakuwa yuko kwenye ile eneo kwa sababu anatoka juu, anajaribu kuja kutrack huyu mtu anayekuja kukimbia kwenye ile eneo.
Ndio.
Anapomtrack huyu mtu hapa, winga wa timu pinzani anafanyaje? Anapewa mpira hapa na anaingia na kuja kutengeneza madhara hapa.
Anaingia kumaliza shughuli, okay.
Sasa Simba wanafeli kwenye eneo gani? Hapa. Hawa ni mabeki walinzi wawili, timu imesogea juu.
Yeah.
Wanamkosa mtu mmoja ambaye anaweza wakati namba 8 anasogea juu, anaweza kubakia hapa kuilinda back four yake.
Ndio.
Au wakati Mohamed Hussein anakuwa kasogea huku juu, Hawa Shomari Kapombe kapita huku juu, nani ambaye anabaki kupata numerical advantage ya kufanya hawa walinzi wao watatu angalau kutengeneza idadi kubwa ya walinzi?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wanajikuta ni Che Malone pamoja na Henock Inonga Baka ndio ambao wanabakia, wengine tunakuwa wako wapi? Wako juu.
Wako juu.
Mind you, wakati Ayub Lakred anacheza huu mpira hapa na Hussein Ashati kaingia hapa, aliyekuwa hapa kwenye eneo la kuokoa mpira alikuwa ni nani? Henock Inonga Baka peke yake.
Inonga Baka, yes.
Wengine wako nje ya nini?
Nje ya box.
Eneo la box. Kwa hiyo hawakuwepo kwa sababu timu ilikuwa iko wapi? Iko juu.
Ilikuwa kwa wapinzani, yes.
Na ndivyo ambavyo Simba wamekuwa wakifunga magoli namna. Sasa kuna kutafsiri. Kwa mfano mchezo wa leo Simba wamepiga mashuti 19.
Yeah.
Lakini mashuti yaliyolenga goli ni mashuti 7 peke yake. Kwa hiyo ukiangalia wamepeleka mipira nje mashuti 10 na ngapi?
Hatari.
12.
12.
Ahly wamelenga goli shuti moja na limekuwa nini? Limekuwa goli.
Goli. Hatari.
Maana yake walipokuwa wamefungwa goli, pressure iliingia kwa wachezaji wa Simba.
Wa Simba.
Kwa hiyo madhara, usahihi wa kupiga mashuti kwa umefanyaje? Umepungua.
Umepungua, okay.
Hiyo inakuthibitishia namna gani ambavyo mpango wa Ahly ulifanyaje? Ulifanikiwa.
Ulifanikiwa.
Moja kati ya kitu ambacho kimewapoteza sana Simba leo ni uwepo wa Babacar Sarr kwenye hili eneo hapa. Watu wengi watamuona amepiga pasi nyingi sana, lakini pasi alizopiga Babacar Sarr zimekuwa ni sideways pass, na mipira mingi aliyoleta kwenye central zone imepotea kwa sababu Ahly walikuwa wanajua Simba anataka kulazimisha kupita kwenye eneo la nini?
Pass. La katikati, yes.
La katikati. Wakati Mwalimu Benchika anafanya mabadiliko, mimi nilikuwa nimetegemea Babacar Sarr aende nje, alafu hapa katikati alipokuwa kampanga Sadio Kanouté juu, Sadio Kanouté afanyaje?
Ashuke chini, yes.
Arudi, kwa sababu ana instinct za kuzuia. Fabrice Luamba Ngoma acheze kwenye ile eneo hapa, alafu aingie Luis Jose Miquissone pamoja na Willy Essomba Onana.
Ndio. Onana, yes.
Kwa nini Willy Essomba Onana? Kwa sababu Ahly wamecheza compact kwenye eneo lao la ulinzi. Ili kuvuka kwenye hilo eneo ulikuwa unahitaji watu ambao wanaweza kuunlock yale maeneo ambayo Ahly wamefanyaje? Wamefunga.
Wameyafunga, yes.
Na hauwezi kuunlock kama hauna matechnician kwenye eneo ambalo Ahly wame unlock. Saido Ntibazonkiza anakokota mpira, Kibu Denis anakokota mpira, Clatous Chota Chama ni technician.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walihitaji kumpata Willy Essomba Onana na Luis Jose Miquissone ili wanaweza kupiga pasi kwa kubadilishana, waingie kwenye hilo eneo na kuweza kufanyaje?
Ndio.
Kuwashambulia. Ndio maana utaona shuti la Willy Essomba Onana baada ya kuingia, utaliona shuti la Luis Jose Miquissone, lakini angalia shuti alopiga Sadio Kanouté hapa.
Washambulia. Yeah. La Miquissone pia. Yeah. Ndio.
Amini huku wakati wanashambulia. Utaona ni shuti ambayo ilipigwa impossible angle. Kwa nini wamepiga mashuti mengi Simba impossible angle kwenye haya maeneo ya kwenye kona za 18? Ni kwa sababu eneo la katikati Ahly walifanyaje? Walifunga.
Walibana, okay.
Kwa hiyo ili uweze kuwashambulia wanakulazimisha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wapite wapi? Pembeni.
Pembeni.
Kwa maana ya kwamba kama wamefunga ili eneo hapa, eneo pekee ambalo wanakuruhusu upeleke mpira ni maeneo ya pembeni.
Ya pembeni, yes.
Wakati unapeleka haya maeneo ya mipira ya pembeni, haya maeneo yote haya unayaacha wazi.
Wazi.
Kwa hiyo wanakushambulia.
Okay. Ndio.
Kahraba alivyoingia amefanya hivyo, Reda Slim ameingia akafanya hivyo, amewashambulia Simba na wakajikuta tu wako salama, lakini kimsingi mpango wao uliingia ndani ya mpango wa Ahly na ndio maana Ahly kapata matokeo ya ushindi.
Ndio. Hakika kimsingi mpango wao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba umeingia kwenye mpango wa Ahly, na ndio maana klabu ya Ahly ikapata matokeo Benjamin Mkapa, na ni kwa mara ya kwanza toka nipate akili mimi nikishuhudia michezo mbalimbali ya Simba na Ahly, na leo ndio nashuhudia Simba imekubali kupoteza mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Historia wanaenda kuiandika Ahly na wataendelea kuisimulia kweli kweli, maana ilikuwa si rahisi kwa mara zote walizokutana Benjamin Mkapa klabu ya Ahly kupata matokeo, na hapa umepata kuona namna ambavyo mchezo huo ulichezwa, hasa goli lilivyopatikana. Lakini ni kuendelee tu kukwambia kwamba tunajadili mengi hapa, kuna nyakati unapata kuyaona jinsi ambavyo timu zinavyocheza, na Simba tulijadili kwa mapana, hasa kuruhusu bao mapema, namna Ahly wanavyocheza. Leo yamekwenda kutokea yale yale, yani copy and paste ndivyo ambavyo unaweza kusema hivyo. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nyuma ya kamera yuko Brian James, Stan Nice pamoja na Ola, bila kusahau pia wanatupa nguvu kubwa kweli kweli. Data Pesa bwana, Data Pesa ni mchezo ambao unafanya wewe maisha yako kubadilika vizuri kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.